Furaha sasa imewatawala wananchi wa kijiji cha Chibumagwa katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida baada ya kupata maji safi na salama, na wanakiri kuwa uhaba maji uliokuwa unasumbua kijiji chao kwa zaidi ya miaka 30 umechangia kwa kiasi kikubwa kurudisha nyuma shughuli za kimaendeleo kutokana na kutumia muda mwingi kutafuta maji.
Kwa sababu yani ukiwa na kazi nyingi kama nyumbani wanakutegemea, kwa hiyo anatakiwa yani uchukue muda mrefu kwenda kutafuta maji ndio uje.
Kwa wito wa wananchi kuchangia, walimana toka mwanzo huduma ilivyokuja, tulisema haya maji yatakuwa yanachangiwa, tukakubali, na ndio maana tukashirikiana tukawa tunachimba mtaro. Na maana wananchi wangekuwa hawako tayari tungegoma, sababu tumeona changamoto ya maji ikoje.
Meneja wa shirika la World Vision kanda ya kati Dodoma, Faraja Kulanga, ambalo ndio limefadhili mradi wa maji wa kijiji cha Chibumagwa, anawahimiza wananchi wahakikishe wanachangia mfuko wa maji ili kuhakikisha matatizo madogo yatakapojitokeza yaweze kupatiwa suluhu haraka.
Eneo ambalo lilikuwa linawapa shida kubwa wananchi kwa ajili ya kuweza kutoweza kuhimili ile miradi ya maji ni kutoweza kuchangia katika kununua mafuta na kulipia umeme. Sasa huu mradi tumeweka wa sola ya kutumia jua. Kwa hiyo tunaamini gharama zitapungua, lakini bado wananchi wanatakiwa wachangie ili kusudi huo mfuko uweze kuwawezesha wanapopata changamoto ndogo ndogo, mradi uendelee.
Serikali ya mkoa wa Singida naye ikatema cheche kwa wananchi watakaothubutu kuhujumu mradi wa maji.
Lazima tulinde miundombinu. Itakuwa kazi bure kama hata World Vision wanatuchangia namna hii, wanatuwezesha, alafu hatuheshimu miundombinu ambayo itakuwa imejengwa. Hapana, lazima tuunde miundombinu. Lakini miundombinu ni pamoja na kulinda mazingira. Tutunze mazingira. Maana ukiangalia, ukiacha huko mlimani, huku maeneo huku ni kweupe. Sasa tukiendelea kufyeka fyeka miti namna hii bila mpangilio na mpango wa kuotesha miti, kustawisha miti, haya maji huku chini yatakwisha.